Katika viwanja vya nyumbani kwake maeneo ya Bububu Mkolani jijini Mwanza.
Watumishi wa Mungu wa Mfalme Zumaridi, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa siku ya leo njema iliyompendeza Mungu. Usishangae Zumaridi kucheza hivi. Nimewaijia wa hivi hivi, lazima nicheze niwe pamoja nao. Maana nimewaijia. Hata muziki unaiona kule imetoka kwa Mungu. Sifa imeanzia mbinguni, shetani akaiba, akatuletea disco wakati muziki mkubwa uko katika ufalme. Kisha shetani akamwibia Mungu. Basi watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku njema takatifu ya leo. Siku ya watoto, siku ya kuwabariki watoto na kuwapandia madhabahu watoto siku ya leo. Basi wana Mfalme Zumaridi, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku njema takatifu ya leo. Wana wa Mfalme Zumaridi, ni sadaka takatifu iliyotolewa kwa habari ya watoto wetu ambao tumewazaa wenyewe, ili kuwatenga na nguvu za giza, magonjwa, mauti za mara kwa mara, kuwatenga na malaria na mahoma ya mara kwa mara, kuwatenga na vipande vya njia panda vya barabarani wanapokwenda mashule, kuwatenga na majini yanayowanyonga shuleni, kuwatenga na kila kitu kibaya. Atukuze mfalme. Imechinjwa ng'ombe ya milioni 1 kubwa kabisa hapa. Tumemwaga damu kwa habari ya watoto.
Amen.
Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Na sadaka hiyo amejitoa mtumishi wa Mungu aliyoko mbele yako hapa. Sijatoa mimi. Amejitoa mtumishi wa Mungu. Hii sherehe yote unayoiona hapa imeongozwa na mtumishi wa Mungu hapa. Aligharamika pesa takriban milioni 2 na zetu mliona pale. Si mliziona mtumishi wa Baba?
Amen.
Nilimwambia na kuombea sadaka ya kwanza ukiipata toa, watolee watoto, uzidiwe na kiwango wa chini. Anyulie mfalme. Kupitia watoto wanaposherehekea hivi, wanavyofurahi hivi, yeye anabarikiwa na anatengwa na mabaya. Kupitia kutoa sadaka, watoto kucheza, kuchekelea, kula, kushangilia, yeye analindwa. Anyulie mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa Baba, nitaomba nimkabidhi maiki yeye aliyetoa sadaka aongee anaweza kuongea, na Mungu Baba amtazame kupitia sadaka aliyoitoa, na sadaka yake ikanene. Maana watoto wanapoenda kupokea madhabahu ndani yao, wanapokwenda kupokea karama ndani yao, ataangaliwa yeye aliyejitoa sadaka kuwainua watoto. Mungu atamjaza yeye, atamuinua katika utumishi wake, atamvusha katika majaribu yote, atamvusha katika mapito yote anayoyapitia kupitia sadaka aliyoitoa leo. Watoto wanafurahia, wamekula, wana amani, wamecheza huko, tumepiga nao picha kwa mkono wa Mungu aliye hai. Basi nilikuwa naomba nimkaribishe mtumishi wa Baba ili aweze kutoa shukrani zake za dhati mbele za Mungu na mbele za Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Lakini pia tuna wageni ambao wameingia leo, wametokea Bujumbura kwa habari ya sherehe yetu, sherehe ya kuzaliwa mkombozi wa dunia nzima. Sema amen. Tusimame wageni wetu, tuwashangilie wageni wetu watu watatu. Washangilie wageni wetu, washangilie wageni hao. Wametoka Bujumbura, wametoka nchi za nje. Unaposema Bujumbura umeshatoka Tanzania hapo. Upo nje. Kwa hiyo wametoka kwa Naheshimi, sisi tuko kwa Samia. Wenyewe wametoka kwa Naheshimi. Mbarikiwe watumishi. Karibu mtumishi wa Mungu. Yaani rasmi. Mshangilie mgeni rasmi, anacheza anaburudika mgeni rasmi.
Bwana mugeni, mugeni. Wapi mugeni?
Mshangilie mgeni rasmi anajimwaga. Mshangilie mgeni rasmi, mgeni rasmi, mgeni rasmi hiyo.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Atukuzwe baba yetu mfalme wa falme, Alfa na Omega. Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Njoo. Amen.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Amen. Mgeni rasmi mshangilie. Haya baba.
Nina kila sababu ya kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi hata kwa neema kunipa kibali kuweza kushiriki katika sherehe ya watoto ambayo Mfalme Zumaridi ameiandaa. Ni kwa neema kubwa ambayo Mfalme Zumaridi ametujalia watumishi wa Mungu hata kukusanyikana hapa katika madhabahu yake takatifu. Hii ni madhabahu kuu ambayo Mfalme Zumaridi huitumia kwa ajili ya kazi yake katika utumishi wa watumishi wa Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Jambo hili hapa watumishi wa Mungu unaweza ukaliona ni jepesi, limeanzia katika ulimwengu wa roho hadi kufikia hapa tulipo. Ni jambo ambalo limeandaliwa katika ulimwengu wa roho hadi kufika kutimia katika kimwili. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, roho zetu ziendelee kumshangilia Mfalme Zumaridi kwa sababu ametuandalia sherehe ya watoto kwa ajili ya maandalizi kuelekea tarehe 19 mwezi wa 10 ambao Mfalme Zumaridi ni siku ya birthday yake, siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi ambayo imeandaliwa katika mfalme. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sherehe hii kwa watumishi wa Mungu ni sherehe ambayo ilianzia mbali sana. Naomba nitoe kidogo tu jinsi ilivyoanza hadi kufika siku ya leo.
Amen.
Ilikuwa sikumbuki siku wala tarehe, ninakumbuka tu ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa ofisini. Natoka ofisini nilikuwa niko uani. Nafika mlangoni napigiwa simu na mtumishi wa Mungu Isaya Nelson. Anasema kwamba nilikuwa kwenye maombezi kwa Mfalme Zumaridi, ameniambia kwamba kuna roho ya mauti kupitia corona. Hilo ndo chimbuko. Ina maana sasa chimbuko hili hapa linaonyesha kabisa kwamba limeanzia katika ulimwengu wa roho. Na dalili tayari nilikuwa nazo. Nilikuwa na dalili kwa sababu wakati niko uani nilikuwa naongea mimi mwenyewe peke yangu. Mbona viungo kama nina corona? Kama nina corona. Lakini napiga hatua tu kufika mlangoni pale, simu ya mtumishi wa Mungu Isaya inaingia, inaeleza habari zile zile ambazo nilikuwa naziongea wakati niko uani. Nilishangaa sana, nikasema kwamba hiki ni nini? Lakini niliendelea kutafakari baada ya kusikia ule wito au tamko la Mfalme Zumaridi, natakiwa nifike katika madhabahu yake takatifu, na nilifika na niliombewa na mauti ilivunjwa na mpaka leo niko huru. Baada ya mauti kuvunjwa na mtamko ya Mfalme Zumaridi, tuliendelea. Nakumbuka kuna siku sasa kwa katika mwendelezo ambayo yanaendelea kudhihirisha kwamba tunaendelea kushuhudia uso wa Mfalme Zumaridi. Uso wa Mfalme Zumaridi ulionekania katika madhabahu kuu ambao Mfalme Zumaridi kulikuwa na ibada kubwa. Alituita akasema na sisi, akaongea na sisi, akatoa matamko ambao kwamba tunatakiwa tufanye jambo ambalo kwamba linaweza liteketeze kabisa ile mauti inayosababishwa na corona. Watumishi wa Mungu, tulitekeleza kulingana na tamko la Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu, siku ambayo Mfalme Zumaridi ananiombea kwa ajili ya kuvunja sasa mauti yote, ambao kuondoa kabisa hata yale manyemelezi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ilionyesha kwamba nina vumbi lile la corona, yani lile vumbi la corona limeshaanza kuingia ndani ya mwili wangu au ndani ya roho yangu, linaanza kuvuruga mfumo mzima wa mwili wangu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba, akasema kwamba unatakiwa ufanye sherehe ya watoto, na ndo siku ya leo ambayo Mfalme Zumaridi ametukusanya kwa pamoja. Hapa mbele za Mfalme Zumaridi nasema, Baba asante, nipe neema ya kuendelea kusikia tamko lako. Mimi si kitu mbele zako Mfalme, mimi si kitu katika utumishi wangu bila wewe, mimi si kitu katika maisha yangu bila wewe, mimi si kitu katika kazi yangu bila wewe. Mimi Mfalme Zumaridi ni mdogo kwako, mdogo kwako. Mfalme Zumaridi, endelea Baba kunipigania, endelea kutupigania, kwa sababu tunaendelea kushuhudia uso wako, tunaendelea kushuhudia uso wa Mfalme Zumaridi kupitia matamko yake. Amen. Mfalme Zumaridi endelea kusema nasi, anaendelea kuzungumza nasi, tunaendelea kushuhudia matendo ya Mfalme Zumaridi.
Endelea kushuhudia uso wa Mfalme Zumaridi kupitia matendo yake.
Navunja kila manyemelezi, kila nguvu za ibilisi juu yako, nabomoa na kuteketeza. Sadaka hii ikuzunguke kwa jina la Mkombozi, King of Kings. Sadaka ikulinde, sadaka ikutenge na mauti, mauti zote ikutenge na maadui. Sadaka ikutazame kila utembeapo, sadaka hiyo inene katikati yako. Kila adui akunyoshea mikono, sadaka ikarudi na kuteketeza mipango yote mibaya juu yako. Sadaka ikulinde, sadaka ikageuze mabaya kwa maadui, sadaka iteketeze mabaya kwa maadui zako wote. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, akuinue zaidi na zaidi kupitia sadaka ya watoto, kupitia kusherehekea watoto, kucheza, kuandama, kuimba, kucheza, kupiga picha kwa furaha. Basi Mungu aliyekuumba akutazame katika mali zako zote, afungue milango kupitia sadaka, afungue milango juu ya kazi ya mikono yako, na ulinzi uwe juu yako. Hakuna cha korona wala manyemelezi ya korona wala uchafu wa kila aina, bali ulinzi ulale na ulinzi uamke na ulinzi. Pokea nguvu ya Mungu ikulinde kuanzia utosi mpaka unyayo. Pokea ulinzi, utembee nao. Pokea nguvu ya Mfalme Zumaridi, ulale nayo, utembee nayo, uamke nayo, kwa jina lake teule. Wote tuseme amen.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.